Zaidi ya wanawake wajawazito na watoto wachanga 600,000 wameanza kunufaika na uboreshaji wa huduma za uzazi salama katika hospitali 144 za serikali zilizopo katika mikoa mitano ya Tanzania ikiwemo Manyara, Tabora na Geita inayotekeleza mradi wa kitita cha uzazi salama kwa lengo la kupunguza vifo vya mama na mtoto vitokanavyo na uzazi. Akizungumza katika mkutano mkuu mwaka wa wadau wanaotekeleza mradi wa kitita cha uzazi salama, mkurugenzi wa hospitali ya Kilutheri ya Haydom Dr. Pasco Mdoe, ambaye pia ni kiongozi wa mradi huo, ameeleza mafanikio ya mradi huo katika kupunguza vifo vya mama na mtoto, huku mkurugenzi wa idara ya afya, uzazi, mama na mtoto kutoka Wizara ya Afya Dr. Ahmad Mohamed akipongeza mradi huo unaotekelezwa na hospitali ya Haydom kwa kushirikiana na serikali.
Majina yangu naitwa Daktari Pasco Mdoe, ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Kilutheri Haydom na pia kiongozi wa mradi wa Safer Birth Bundle of Care, yani kitita cha uzazi salama. Na hospitali ya Kilutheri Haydom ndio ambayo inaongoza utekelezaji wa mradi huu kwenye mikoa mitano na vituo vya kutolea huduma za afya, yani hospitali 144, 142. Hii kwenye awamu ya pili ya utekelezaji wa kitita cha uzazi salama. Katika utekelezaji wa kitita cha uzazi salama, awamu ya kwanza tulitekeleza mradi huu kwenye hospitali 30 kwenye mikoa mitano, kwa maana kwamba hospitali 6 kila mkoa, na tuliona matokeo makubwa. Matokeo makubwa ambayo tumeyaona katika wakina mama 100 waliokuwa wanafariki kabla ya utekelezaji wa mradi, tumeona wamama 75 wamepungua kufa. Yaani katika wamama 100 ambao walikuwa wafe kwenye hizo hospitali, wamama 25 tu ndio waliokuwa wanakufa. Kwa wamama 75 waliokolewa, na baadhi ya hospitali mpaka 85% ya wamama waliokolewa. Kwa upande wa watoto wachanga ambao walikuwa wanafariki mara baada ya kuzaliwa, idadi imepungua. Katika wakina watoto 100 ambao walikuwa wafariki kabla ya mradi, baada ya mradi, utekelezaji wa mradi, tumeona tumepunguza kwa asilimia zaidi ya 50 ya wale watoto wachanga ambao walikuwa wanafariki. Kwa badala ya kufariki watoto 100, sasa walikuwa wanafariki watoto kati ya 50 na 60. Kwa huu ni matokeo makubwa sana ambao baada ya kuonekana serikali ikachukua huu mradi na ikatuambia kwamba tutafute fedha kwa pamoja, na tunaishukuru Benki ya Dunia ilitupa fedha, tukauongeza huu mradi, badala ya kutekeleza kwenye hospitali 30 peke yake, sasa tukaenda hospitali 144. Huu ni mwaka wa pili tumetoka tumeanza kutekeleza mradi kwenye hospitali 144 kwenye hii mikoa mitano, na tunaona matokeo makubwa sana. Mpaka sasa kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu toka tumeanza kutekeleza mradi, umeshawahudumia wakina mama zaidi ya 300,000, mama pamoja na watoto wao zaidi ya 300,000. Kwa maana kwamba ukiweka hiyo namba unakuta kwamba tumewahudumia zaidi ya watu 600,000, yani mama pamoja na watoto. Na tunaona matokeo yameanza kuwa makubwa. Hatujafanya uchambuzi wa data kabisa, yani tunasema final analysis, lakini mwelekeo unaonyesha kwamba kuna kupungua kwa kasi kubwa kwa vifo vya mama na mtoto. Pengine inaweza ikawa zaidi ya ile awamu ya kwanza, yani 75%.
Mimi naitwa Dr. Ahmad Mohamed Makuani, mkurugenzi wa idara ya afya ya uzazi, mama na mtoto kutoka Wizara ya Afya. Tanzania tumeonyesha njia. Tumeonyesha njia ya kupunguza vifo vya watoto wachanga, lakini ni jinsi gani katika kupunguza vifo vya watoto wachanga pia tunaweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Kwa hiyo wadau hawa tunachowaambia, mosi, watuangalie sisi kwa sababu ni lazima watuzawadie bwana. Mama Samia amefanya vitu vyake, lazima wamzawadie kwa kiasi, lakini pia tuangalie ni namna gani wanaweza kutusaidia katika kuwekeza kwenye huduma hizi hapa nchini na huko kwingine ambako wanakowekeza.
Kwa jina naitwa Dr. Rashid Mfaume, ni mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, ofisi ya Rais TAMISEMI. Haya mazuri ambayo yanaonekana hayahitaji gharama kubwa sana. Kwa lazima tuweke mikakati ya uendelevu hizi jitihada ambazo tunaziona. Na hilo sisi kama ofisi ya TAMISEMI tunalibeba kuhakikisha kwamba mapato ambayo vituo wanakusanya, halmashauri zetu wanakusanya, basi wawekeze kwenye mafunzo, yawekeze katika vifaa vya kujifunzia, yawekeze katika ukusanyaji wa taarifa, ili kila maamuzi yanayofanyika yafanyike kulingana na takwimu zinatuambiaje.
Mradi umegusa kwa sehemu kubwa sana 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 kuwezesha wakunga hata wale sasa wanaofanya katika kazi katika mazingira vijijini.
Kwa sababu unakuta mara nyingi sio rahisi wao kufikiwa, lakini katika mikoa hii ambako mradi huu umefanyika ikiwemo mkoa huu wa Manyara, tumeona kwamba kupitia mradi huu wakunga wameweza kutoa huduma stahiki kwa kina mama na wameweza kupunguza vifo kwa takriban 75%, ambao hiyo ni hatua kubwa sana kuhakikisha kwamba wazazi hawataki kufariki kwa katika kujifungua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.